Kinachoendelea hii leo hapa ni uzinduzi rasmi wa mfumo wa M Mama ambao ulizinduliwa na Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hasan Aprili 6 mwaka 2002, na sasa kukiwa na mikoa 16 ambayo zinaendelea na mfumo huo tayari kuwa umeshatambuliwa. Leo hii Kigoma pia ukitambuliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ndiye ambaye anaendesha mjadala huu ambao pia unaangalia muktadha mzima wa swala zima la vifo vitokanavyo vya uzazi kwa maana ya mama na mtoto. Na kwa mujibu wa kati ya wawasilishaji wa mada katika kikao hiki ambacho kinahusisha pia wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi kutoka katika halmashauri 8 na wilaya 6 za mkoa wa Kigoma. Mratibu wa huduma ya afya ya uzazi mkoa wa Kigoma Bernadeta Peter alikuwa anajaribu kueleza namna ambavyo bado hali ni tete ya hali ya vifo vya mama na mtoto kwa mkoa wa Kigoma, akisema licha ya mikakati ambayo imekuwa ikipangwa na utekelezaji wake, lakini bado inaonekana haijashuka moja kwa moja, imekuwa ni kishuka na kupanda, na hii inawafanya kuumiza kichwa zaidi kuna namna gani ambavyo wanaweza kufanya vitu ambavyo vitafanya hali ya vifo kwa Kigoma ishuke. Na takwimu anazisema tangu mwaka 2018 kwa muda mrefu imeifanya Kigoma kuwa nafasi ya 4 kitaifa kati ya mikoa ambayo imekuwa na tatizo la vifo, idadi kubwa ya vifo vya mama na mtoto. Kutoka hapa Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.